Arise, usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Daniel Gaga, ni mwenyeji wa Arusha.
Wa Arusha.
Nimekuja hapa kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Ndio.
2015 nilipoteza umeme.
Umeme ulipotea. Umeme wa nyumba, umeme wako.
Kwa ufupi, umeme wangu
Umeme wa nyumba wa kwako au wa kwako? Okay. Haya, tuendelee.
2018 nikaja Dar es Salaam kikazi, lakini nilikuwa muoga sana, yani kiasi kwamba najitenga na watu
Haya. Ndio. Kwa sababu unajisikia kama sio mwanaume.
kama sio mwanaume, sijiamini kwa ujumla.
Ndio.
Nikafanya kazi mpaka 2019 nikawa nasikiliza redio,
Aha. Ndio.
nikafuatilia kupitia redio,
Ndio.
nikawa najisikia msukumo fulani hivi, nikasema ngoja niende kabisa nikajionee.
Ndio.
Nikaja mpaka hapa, nikakaa kule mwisho,
Ukaja hapa ukiwa huna umeme.
nikachukua maji na mafuta ya upako,
Ndio.
nikakaa mpaka saa 8 nikaondoka. Lakini nilipofika nyumbani jioni nikajisikia kitu cha ajabu sana kutoka usoni hapa, kama vile kuna kitu imenipiga pa, afu kidogo tu nikajisikia upesi, upesi mwili mzima.
Ulisikia kitu gani? Wepesi mwili mzima.
Ndani ya dakika 5 nikaenda chooni, nikaona mjomba amekaa sawa,
Ukaona? Sijasikia hiyo. Sijasikia. Ukaona mjomba?
amekaa sawa.
Pigia Yesu makofi. Unajua nifikiria amemkuta mjomba chooni. Haya, tuendelee. Mjomba yuko sawa.
Kuanzia siku ile nikaa najisikia amani, nikawa na nguvu ya yani hata kuongea na mtu najiamini.
Ndio. Una ujasiri sasa.
Nilikuwa naogopa watoto wa kike, nikimwona mtoto wa kike anakuja mbele yangu naweza nikabadilisha njia nikapita sehemu nyingine.
Kwa sababu hamna umeme.
Yaani nilikuwa na hofu na wasiwasi sana.
Una hofu. Sasa hivi.
Mpaka wanaume wenzangu wanasema, vipi wewe mbona kama hueleweki eleweki?
Aha.
Wewe unaogopa mtoto wa kike? Wewe ni mwanaume kweli wewe?
Aha.
Lakini kuanzia siku ile nikawa najisikia amani, ujasiri ukawa, yani nikawa natembea kifua wazi.
Kifua mbele yani sio.
Kifua mbele, najiamini kama mwanaume.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Haikuisha ile mwaka 2019 nikapata mchumba.
Ukapata na mchumba.
Nikapata na mchumba, nikalipia mahari, tukaenda Arusha. Nikaishi na mke wangu kule Arusha 2019, 2020 hadi 2023, tukaja hapa mwezi wa 11. Kule Arusha nilikuwa najishughulisha na kazi za biashara za sokoni, lakini biashara ikaja ikayumba, kila kitu ikayumba, pesa ikaisha, tukaja huku.
Ndio. Mkaja huku.
Hapa tumefikia kwa mama mkwe.
Ndio.
Tumekaa kwa mama mkwe kama mwezi mmoja, lakini nilipofika tu siku ya pili nikaja hapa nikaandika maombi. Nikasema Mungu naomba nisaidie nipate kazi.
Ndio.
Kweli nikapata kazi.
Tayari.
Nimepata kazi.
Pigia Yesu makofi. Aha. Sasa umeme uko sawa?
Umeme uko sawa na tumepata pia na mtoto, na mtoto wa kiume.
Hiyo ndio tunataka kusikia. Umepata mtoto.
Na mtoto wa kiume.
Hiyo inathibitisha umeme uko. Njoo, njoo, njoo hapa. Sasa nataka nikuombee nini?
Mimi sasa hivi najishughulisha na kazi za ya bodaboda.
Ha?
Nilikuwa na bodaboda.
Umepata kazi ya bodaboda. Unataka nikuombee nini?
Nataka nipate wateja wengi.
Utapata wateja mpaka utamiliki bodaboda yako. Nenda ukamiliki biashara hiyo. Pigia Yesu makofi.